Ee Mungu wangu, msaidie mwanangu, anahangaika tu tangu tumefika. Mungu nisikie, nisikie Mungu. Dokta, nini kinaendelea?
Oya Kizo, hivi yule binti Gloria huwa anatoka na nani?
Yule huwa anajifanya mgumu, hakubali kabisa masuala ya kutongoza tongoza.
Mgumu wapi na wakati wenzako anakula? Kwa ugumu gani alionao yule binti jamani? Anakula nani? Sasa mtu anayekula pale si Janaisi jamani? Mbona mambo yako wazi? Kijiji chote hiki hamna kijana mwingine tofauti na nyinyi ambaye hajui kwamba yule binti analiwa na nani.
Una uhakika gani kama anakula? Unasema tu anakula, kumbe huna hata uhakika wa maneno unayozungumza. Nyinyi mnaongea ongea tu, hamjui kuwa mamake ni mchawi. Atakuja waloge, nyie endeleeni kujisemesha.
Tena ni kweli, kwa sababu yule mama alikuwa na watoto wengi sana, lakini mpaka sasa wamebaki watatu: Mwakibete, Lotini pamoja na Gloria.
Yupo nje. Glory, nenda kamwite kaka.
Mume wa Nancy ndo wewe?
Ndiyo, ni mimi hapa.
Hongera bana. Mkeo amejifungua mtoto wa kike, japo amefanyia upasuaji mdogo.
Dokta, upasuaji mdogo una maana gani?
Mtoto amezaliwa mkubwa sana kiasi kwamba njia ya mama imebidi iongezwe ili mtoto apite.
Ina maana sehemu zake za siri zimeongezwa?
Sasa unadhani nilikuwa namaanisha njia gani? Mdomo au? Kwanza jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwakibete.
Bwana Mwakibete, njia ya mke wako itarudi kama zamani. Naona umepaniki.
Nilipata wasiwasi sana, lakini usijali dokta.
Bila shaka.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Yeah.
Yaani hao wazee wanaturostisha sana pumbavu zao. Na rafiki yetu Timi ajiangalie, eti Timi mpaka nakosea leo, Timi ajiangalie sana.
Lotini, tupo kwenye kijiwe chetu, lakini nakuona ni kijana mwenye mawazo sana. Shida nini Lotini?
Ni kweli jamaa wangu. Unajua hiki kijiji yani paka kinanichosha. Yaani najaribu kutafuta, najitahidi sana kutafuta, lakini narudi nyuma tu kiuchumi. Yaani hadi mpaka natamani nihame. Na shida sijui ni nini.
Kwanza mimi nikupe pole, maana maneno yaliyokuwa yanazungumzwa hapa ni makubwa sana.
Kizo, maneno gani?
Wacha mimi niseme, hasa mimi mtu nimfiche ukweli ambao wameongea maneno mengi hawa.
Basi tulia na wewe mshikaji wangu.
Hivi nyinyi ni wa kumsema mamake mchawi? Halafu hiki kifupi kinamtaka dada yako, kimeuliza maswali mengi hapa tunakijibu. Huyu anamtaka dada yako wewe. Sasa unaniangalia nini? Acha niseme ukweli. Lotimi mama yako ni mchawi.
Rotimi, achana naye huyo. Unajua tuna hana akili vizuri.
Ah, Kizo. Mambo gani wewe unamwambia mshikaji?
Sasa mnitaka nisiseme ukweli? Mtu mwambie ukweli ajue.
Unaona mpaka mshikaji amejisikia vibaya ameamua kuondoka.
Basi kama nimekosea mnisamehe.
Ah, wewe hamna msela wangu. Vitu vingine unafanya kama una akili.
Kaka Lotimi? We Kaka Lotimi.
Ah, Glory. Ah, yaani mimi siko sawa kabisa.
Kaka, unawaza nini? Maana nimekuta tu unakatiza hiyo njia.
Acha tu mdogo wangu. Vipi huko nyumbani kwa kaka? Shemeji anaendeleaje?
Yaani kaka hapa nilipo na furaha sana. Maana wifi yangu kajifungua, katoto ka kike, tena kabonge, kazuri.
We, mbona mkunipatia taarifa hizo? Yaani haraka haraka tu taarifa zinakuja kajifungua. Kulikoni mdogo wangu?
Tatizo wifi yangu wa uchungu ulimwanza saa 12 za jioni. Ndio kaka akamchukua kwenda kujifungua.
Aha, habari njema sana. Vipi, mmeshampatia jina au mnanisubiri mimi babake mdogo sasa nije nimuite yale majina ya kikwetu sasa?
Bado, lakini mama amesema mtu yote asimpe jina, atakuja kumpa jina mwenyewe.
Kwani habari za kujifungua kwa shemu mama hakuwa nazo?
Ndiyo, hakuwa nazo.
Sasa taarifa za kuzaliwa kwa mtoto kazipataje?
Ndio nimetoka kumpelekea taarifa sasa hivi. Muda huu nipo narudi kwa kaka ndio nikakutana na wewe.
Ah, sawa. Kama umetoka kwake, kwa nini hamjaongozana kwenda kumpatia jina mtoto?
Kaniambia nitangulie, yeye atakuja baadaye.
Sawa.
Haya, wewe uje kumuona mtoto?
Ah, utakuja baadaye, wala tusijali sana. Maana mimi najua hauwezi kuja mikono mitupu tu.
Sawa.
Haya.
La binti.
Binti anaitwa Gloria.
Kazi imeisha mjukuu wangu, peleka hiyo karatasi njia panda ukafukie ukinuia kile unachokitaka.
Gloria, nazika karatasi hii. Popote ulipo akili yako niwaze mimi Machupa. Moyo wako upasuke kila unaponiona.
Wifi, ulivyoenda nyumbani mama ulimkuta?
Ndiyo, nilimkuta. Hata sijui amepatwa na tatizo gani. Maka mimi kaniambia nitangulia atakuja. Nashangaa hadi sasa hivi hajafika.
Mbona mama atufanyia hivyo? Ina maana hahitaji kuja kumwona mjukuu wake? Muda umepita eti.
Kwani Gloria mamako umemwacha?
Nimemuacha nyumbani. Lakini alikuwa anamalizia kuchambua chambua maharage, akasema atakuja. Alafu Kaniambia ndio niwaambie hivi, msimpatie mtoto jina. Akija atampatia mwenyewe.
Mama, utamngoja hadi saa ngapi mtu anachelewa?
Ndio msubiri, umeambiwa ana kazi. Anamalizia anakuja.
Wewe unahisi ni sawa hivyo bwana?
Sana malizia kazi anakuja bana. Lala.
Wewe mbona ulikuwa wa kwanza kumuita mwanao jina?
Umeanza. Lala nikusuke.
Haya bwana.
VEVO, hivi ni sahihi kutumia dawa ili binti akupende?
Inaweza kawa sahihi kwako wewe, unahitaji binti akupende.
Lakini sijamaanisha mimi kuwa ndiye niliyetumia dawa.
Hata mimi sijamaanisha kuwa umetumia dawa. Nimetoa tu mfano.
Aha.
Kwani ulitaka kutumia dawa ili umpate Gloria?
Hapana, mimi siwezi kutumia dawa na wala siwezi kufanya hivyo kabisa. Siwezi kufanya hivyo kabisa hata kidogo.
Machupa, acha nikupe darasa. Kutumia dawa ili umpate binti ni sawasawa na kupanda mahindi kiangazi, yatahitaji yamwagilie.
Mbona kuja nyumbani bila taarifa? Na unajua kabisa pale naishi na kaka.
Glory, ni uzuri wako asili ambao Mungu kakujalia.
Je,
Niambie. Vipi? Eh? Wewe.